Kula masongwe kama nyani uepuke magonjwa kibao. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Haya matunda watu wa Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe wanayaita masongwe. Wahaya, Wanyambo na Waganda wanayaita tuntunu. Waha, Warundi na Wanyarwanda wanayaita intumbaswa. Kongo wanayaita mbumba. Wasangu wanayaita manjangu. Wakuria na Wazanaki wanayaita inchintonono. Kwa Kilingala yanaitwa nyinkwefo. Wabena wanayaita somba. Ichupia kwa Kipare na ndumbua kwa Kisambaa. Wasukuma wanayaita buntunyantunya. Wakalenjini wa Kenya wanayaita orimboinyi. Moshi yanaitwa machupwe na Tanga ni masupu. Cha kushangaza, kila unayemwonyesha haya matunda anakwambia nayajua haya. Niliala sana nikiwa mdogo. Sikumbuki hata yanaitweje. Chefu, unasahau mali. Wazungu wanaita gold fruits, yani dhahabu. Ukijenga utamaduni wa kula haya matunda utajiweka mbali na magonjwa kibao. Una typhoid sugu, gesi inajaa tumboni kama mtungi wa gesi, tumbo linaunguruma kama umemeza chura. Chukua maji ya moto lita 3 hivi, tia majani ya msongwe. Kunywa glasi zako 2 kila siku kwa siku 3, utaniambia. Ukilala ukaamka viungo vyote vinauma, utadhani ulikesha unalima. Ukikaa kwa muda mrefu kuinuka unapiga kelele kwa maumivu. Una haja ya kugonga energy kama wanavyofanya watu wengi. Haya matunda ni mbadala wa energy. Unajisikia mwili umechoka, gonga matunda kadhaa inatosha. Wale msiotaka vitambi uzembe, suluhisho ni haya matunda. Huhitaji kushinda njaa kupunguza uzito, na wala huhitaji kunyonga tumbo lako kwa mikanda ili kuondoa kitambi. Dr. Sebi alisema, tunaugua kwa sababu ya wingi wa asidi mwilini. Ili mwili ukae sawa, asidi inabidi ipungue mwilini. Haya matunda ni kiboko ya kuondoa asidi mwilini. Tumezungukwa na sumu za viwandani, sumu za vyakula, sumu za vinywaji, sumu za madawa. Tunazitoaje? Kula masongwe mwamba, simu zitaisha. Magoti na joints zinauma. Gonga haya madude utakaa sawa. Ukipanda mmea huu shambani kwako itakuletea baraka za mavuno mengi. Ukiupanda kwenye bustani ya nyumbani kwako, nyumba yako itajaa upendo, amani na mshikamano. Ukiupanda karibu na duka lako utapata wateja mpaka utawakimbia mwenyewe. Ni mmea wenye nguvu ya mvuto. Lakini pia majani ya mmea huu ni dawa ya wadudu waharibifu shambani. Unatwanga majani yake, unaweka maji ndheni, unamwagia kwenye mimea yako, wadudu hawatui. Hata ukiyapanda kuzunguka shamba, wadudu waharibifu hawafiki. Unaona maajabu ya Mungu. Haya matunda huwa vimelea vya kansa. Hii ina maana gani? Kila unapoyala unapunguza hatari ya kupata kansa. Husaidia hata mmeng'enyo wa chakula. Sio unakula leo unasikia njaa kesho, huu ni ugonjwa. Macho yako hayaoni vizuri. Kula haya matunda, kunywa supu yake. Chukua majani, chemsha, weka maboga, kula, ni bonge la supu. Colombia ndiyo mzalishaji mkuu wa haya matunda na anauza sana Ulaya na USA. Afrika hatulimi. Yanajiotea maporini tu, tunaita matunda ya nyoka. Haya matunda ni kiboko ya malaria.
Pumu na uvimbe unaojitokeza mwilini. Ulaya wanatumia matunda haya kutibu figo. Presha ya kupanda inakusumbua, kula songwe itakaa sawa. Pua zimeziba, chemsha maji, chukua majani ya hii kitu, weka kwenye maji moto, kunywa, pua zitazibuka. Huko Hawaii wanayaita poha. India wanayaita rasibari. Peru wanayaita akuimanto. Ecuador wanayaita uvila. Colombia wanayaita uchuva. Misri wanayaita harakanshi. Wachina wanayaita pinyin na Uturuki wanayaita altinichileki. Wazungu wanayaita Cape Gooseberry. Changia tafiti za makala za lishe asilia kwa M-Pesa 0753665484. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.